رسول الله معلمنا، هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin, imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dharratin alf marra. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah al-ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala nuri al-anwar wa sirri al-asrar wa tiryaq al-aghyar wa miftah bab al-yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir Rahman wa sayyidil akwan al-hadiri ma'a man salla alayhi fi kulli zamanin wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa sallim fi kulli an. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tulimaliza katika mlango uliopita wa shaqqu sadri, ambayo tuliunganisha na murdhi'atu nabi, murdhi'atuhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, waliomnyonyesha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na tukasoma mlango wa pili ama faslu ya pili inayozungumzia shaqqu sadri, kupasuliwa kifua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambayo yalikuwa ni maelezo yanayofungamana na maelezo yaliyotangulia katika kitabu Muhammadur Rasulullah kilichoandikwa na Muhammad Ridha, nafa'ana Allahu biulumihim fi ad-darain, radhiallahu ankum. Leo tuingia katika alhadhu ala qatlihi saghira, kusongezwa kutaka kuuliwa ama katika kuuliwa kwake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akiwa bado ni mdogo. Watu walikuwa wakitaka kupata nafasi wamuue Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na bado akiwa ni mdogo. Kabla ya kusoma ibara zinazotupatia maelezo hayo, Mola Subhanahu wa Ta'ala alituumba sisi binadamu na akachagua mitumi alayhi salam. Na ukisoma katika tarehe, mitumi wengi waliotumilizwa Walikuwa ni katika Banu Israil. Banu Israil ni wana wa Israil, watoto wa Israil. Israil ni Nabii Allah Yaqub alayhi salam. Qur'an imemuita kwa Nabii Allah Yaqub na imemuita kwa jina la Israil pia. Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsihi, vyakula vyote vilikuwa ni halali kwa wana watoto wa Israil isipokuwa kile ambacho Israil mwenyewe alijiharamishia mwenyewe nafsi yake, Nabii Allah Yaqub alayhi salam. Na ukisoma katika tarikh kadhalika utapata Banu Israil hawa ambao tuambiwa ni Mayahudi, hata ile daula ambayo wameivamia waliita kwa jina la babu yao, Daulatu Israil. Mayahudi wako wale ambao waliamua kuongoka wakawa wazuri, na pana wale ambao walibakia katika ule uadui wao, na uadui ambao uliwapelekea mpaka kuwaua mitumi wengi katika mitume waliotumwa kwa wao. Mfano wa Nabii Allah Zakaria alayhi salam, mfano wa Nabii Allah Yahya alayhi salam, na wakataka kumuua pia kadhalika Nabii Allah Isa alayhi salam, lakini hawakumpata. Shubbiha lahum, walifananishiwa. Rafa'ahu Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpaza Nabii Allah Isa, alimpeleka mbinguni. Kwa hivyo wao wadai kwamba walimuua Nabii Allah Isa, lakini waliomuua si Isa. Na Manasara na wao wadai kwamba walimsulubu, lakini wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Qur'ani yatuambia hawakumsulubu, hawakumuua, hawakumuua, hawakumsulubu, lakini walifananishiwa. Tayib, hawa katika maelezo ya mitumi wote waliokuwa wakitumwa kwa wao walikuwa wana full information, wana maelezo kamili yanayomhusu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wajua wazi sifa zake, atakapozaliwa kutatokea yapi, alama zake ni zipi, kutakuwa na nini. Kwa kuwa limezoeleka mtume anayetumilizwa atokana na tumbo lao, walikuwa wakisubiri kwa hamu sana kwamba huyo azaliwe katika nyumba yetu sisi Mayahudi. Wakasoma katika alama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa kuwa atatumilizwa, kisha sehemu yake ambayo atahamia rasmi ni katika mji wa Yathriba, wakati huo ukiitwa Yathriba wakati wa nyuma, kisha ikaitwa Taiba, kisha ikaitwa Madinatul Munawwara. Walihamia katika mji wa Madina wakatoka katika ardhi ya Filastini baada ya kibati cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichowachapa nacho. Wakaona madamu katika sifa tulizozisoma za huyu nabii wa akhiru zaman kwamba atahamia Madina Yathriba, wata sisi tuhame Palestine twende Madina, akiwa ni mmoja katika sisi ama akiwa ni mtoto katika watoto wetu, basi itakuwa tuko tayari tushapiga kambi pale, tushameza mizizi katika mji wa Madina. Ikaja walillahi alhamdu, kama katika tulivyosoma katika tarehe, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akazawa na mamake Asayida Amina al-Qurashia na Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib al-Qurashi. Wakawa wazazi wake Bwana Mtume Muhammad wote ni Makuraishi, si katika tumbo la Kiyahudi. Kwa hivyo huyu kijana ambaye wao walikuwa wamjua sifa zake zote, Na zile athari zitakapotokea wajua wazi kwamba hapa kumekurubia mazazi yake, na zile athari zitakapotokea wajua wazi kwamba usiku wa leo huyo amefanyaje, amezaliwa. Wakaziona zote athari kama zile katika siku alipozawa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ilipokuwa wamejua na wamehakikisha kwamba huyu mtoto aliyezawa mwenye sifa za utumi wa mwisho wa akhiru zaman, ambaye ndiye atakuja kufunga mlango wa utumi, si katika sisi, ikawa sasa wamtafuta kwa udhi na uvumba wapate kufanyaje, kumuua akiwa ni mdogo. Ndio hunu mlango tunaosoma leo, atuelezea Muhammad Ridha katika hichi kitabu tunachokisoma Muhammad Rasulullah. Unwani ameandika alhaddu ala qatlihi saghira, kusongeza ama kutaka kuuliwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akiwa bado ni mdogo. Ameunganisha habari hizi, tarehe hiyo na tarehe ya Bwana Mtume Muhammad akiwa bado yuko katika ulezi wa As-Sayyida Halimatu Saadia. Tumesoma habari za Halimatu Saadia nyuma kwamba katika jumla ya waliomlea Bwana Mtume Muhammad ni As-Sayyida Halima, na aliona ya maajabu kama tulivyoeleza. Tukirejelea itakuwa darasa, tuirejelea tena, mpaka As-Sayyida Halima kutaka kuongezewa muda na mamake Bwana Mtume Muhammad akaamua akamwongezea muda. Na wakati alipotokea kutokea Bwana Mtume Muhammad kupasuliwa kifua, akatishika Halima asije kuwa huyu mtoto aenda kudhurika, watanimdegeshe kwa mamake. Alipofika kwa mamake Asayida Amina, mamake Bwana Mtume Muhammad, amwambia, hivi sivyo ulivyokuwa wewe, ulikuwa na hamu mno wataka kuketi na yeye huyu mtoto, mbona leo imekuwaje haraka haraka upesi umemdegesha? Anambia tuona muda umemalizika na ashakuwa, na tumehofia asije akapatikana na matatizo, basi tumemdegesha kwa haraka. Kama alivyoeleza, farajana ila, tukamdegesha kwa mamake, ikawa aniambia atakhawafti alahdatha alayhi, wewe yani umeogopa asije akapatikana na matatizo huyu mtoto. Alipokuwa mama amemsongeza mpaka Halima akabidi amweleze ule ukweli uliotokea kwamba tulikuwa tumeketi, huyu mtoto ikawa azunguka na wenzake nje ya shamba yetu. Ule mtoto ndugu yake wa kunyonya akaja mbio akatuelezea kwamba yule mtoto wa Kikureishi, yani Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, amejiwa na watu wawili, wamemlaza, wamempasua kifua chake. Tukatoka mbio kwenda kumwangalia, tumempata yuko mzima. Babake akaniambia kwamba huyu mtoto afadhali umdegeshe. Mama akaanza kumwelezea akamwambia, kalla, huyu mtoto wangu hawezi kupatikana na shaitani, wala shaitani hana njia kwake. Na mtoto wangu huyu mimi nisikuelezee habari zake. Halima akamwambia nielezee. Akamwambia huyu mtoto mimi nilipobeba mimba yake niliona mambo ambayo ni ya ajabu sana. Kwanza niliona nur kubwa, kisha katika mimba yake sikuona uzito wowote. Nilipokuwa nimemzaa, siku ya kumzaa kulikuja wanawake warefu kama mfano wa wanawake wa Banu Abdi Manaf, ama wanawake wa Kiquraishi warefu warembo. Nilipowauliza wakatuambia kwamba mimi sisi ni mahuru la ain, tumetumwa kuja kushiriki mazazi ya Muhammad, kuja kumpokea. Na hawa wawili unawaona ni Asiya binti Muzahim na Maryamu binti Imran. Na mtoto wangu huyu akawamwelezea maneno mengi. Asayida Halimatu Saadia akawa ameyasikia yale, akamwambia mama, akamwambia basi nenda zako, madamu ushendegeshe mwenyewe, mwache hapa. Sasa huyu leo anapotuelezea habari za kutaka kuuliwa Bwana Mtume Muhammad, atulegesha bado mtume yuko katika mikono ya nani? Ya Sayyida Halima. Atuelezea wakanat Halima, alikuwa Sayyida Halima kullama marra Jama'atun min al-yahudi wa haddathathum bisha'nihi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam haddu ala qatlihi wa kullama 'aradathu 'ala al-'arrafin fi al-aswaq sahu biqatlihi wa kanu yaqulun uqtulu hadha as-sabi fala yaqtulanna ahla dinikum wala yaksiranna asnamakum wala yadhharanna amruhu alaykum. Asema wakanat Halima, alikuwa asayida Halima, kullama marra jama'atun min alyahud, kila likipita kundi la Kiyahudi, wahaddathathum bishanihi, na asayida Halima akawa atawaelezea Mayahudi wale ambao wamepita kuhusu huyu mtoto, huyu mtoto ana amri kadha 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 kadha, huyu mtoto nilipokwenda kumchukua kifua changu kilijaa maziwa, huyu mtoto nilipokwenda kumchukua kijipunda changu kilichokuwa hakitembei kikawa chapita msafara wote, huyu mtoto nilipomchukua mbuzi wangu katika shamba yangu wote wakawa na nguvu, huyu mtoto nilipomchukua, aeleze zile barakati. Kila akielezea, wahadathatuhum bishanihi, akielezea habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, haddu ala qatlihi, wale Mayahudi husongezana kutaka kumuua Bwana Mtume Muhammad. Wa kullama aradhathu ala al-arrafina, na kila Sayyida Halima akienda kumpeleka Sayyidina Rasulillah, yani akienda akieleza habari za Mtume kwa wale arrafin. Arrafin ni wale wenye kuangalilia, maana mtoto wangu amepata na amri kadha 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 kadha. Sasa yule mwenye kuangalilia basi na kutizama ni halali ni haramu katika sheria ya Kiislamu, lakini alikuwa akienda wale wakimwambia kwamba huyu mtoto ana kadha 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 kadha, wale arrafin wenye kuangalilia waganga wakijua kwamba huyu ndiye yule ambaye tumemsoma habari zake, sahu pale pale hupiga kelele. Manake yeye alikuwa akaenda kumpeleka mtume kwa arrafin fil aswaq, wakiwa masokoni pale wakimtoa yule mtoto, wale arrafin wakimtizama, sahu hupiga kelele biqatlihi, kutaka kumuua Bwana Mtume Muhammad auliwe. Wakanu yaqulun, walikuwa wakisema hawa arrafin, uqtulu hadha as-sabi, muweni huyu mtoto, fala yaqtulanna ahla dinikum, huyu mtoto mkimuacha akikua basi ataua watu wa dini yenu nyote. Wala yaksiranna asnamakum, huyu mtoto atavunda masanamu wenu. Wala yadhharanna amruhu alaykum, na jambo lake litashinda jambo lenu. Yani huyu mtoto mkimwacha akakuwa basi atakuja kuwashinda katika mambo yenu yote, hamutamuweza. Kwa hivyo dawa, uqtulu hadha as-sabi. Atuelezea riwaya an Halima radhiyallahu anha, kutoka kwa Sayyida Halima As-Sa'diya, annahu marra biha jama'atun min al-yahud. Katika baadhi ya mapokezi aeleza kwamba Halima As-Sa'diya marra biha, walipita kwake yeye. Sayyida Halima alikuwa ameketi na Sayyidina Rasulullah bado ni mtoto mdogo, kukapita jamaatun min al-yahud, kundi katika Mayahudi. Faqalat Sayyida Halima akasema, ama faqalat, lile kundi la Kiyahudi likasema kumwambia Sayyida Halima, ala tuhaddithuni la. Faqalat Sayyida Halima akasema kuambia wale Mayahudi, ala tuhaddithuni an ibni hadha, hamunielezei kuhusu mtoto wangu huyu, huyu mtoto wangu nitaka munielezee habari zake. Hamalathu ummuhu kadha, mamake alimbeba na katika mimba yake kukawa kuna mambo kadha. Akaelezea yale aliyomweleza mamake. Mamake alimwelezea kwamba raaitu hina hamaltu bihi annahu kharaja minni nurun, sio nilipombeba mimba yake ilitoka kwangu mimi nur. Adhaa li bihi qusuru Busra, yakaniangazikia majumba yaliyoko Busra, min ardhi Sham, katika ardhi za Sham.
Thumma hamaltu bihi, kisha nikabeba mimba yake huyo mtoto. Fa wallahi ma raaitu min hamlin qattu kana akhaffa wala aisara minhu, nilibeba mimba yake sikuona wallahi mimba ambayo ni nyepesi sahali isokuwa na udhia zaidi ya mimba ya huyu mtoto nilipoibeba. Hamalatuhu hamlan khafifan la tajidu thiqala, sio wala tashku minhu alaman wala ilala, hakupata tatizo lolote. Sasa Halima akawaelezea Mayahudi, ala tuhadithuni an ibni hadha, hamunielezei kuhusu huyu mtoto wangu. Hamalathu ummuhu kadha, mamake alimbeba mimba yake ikawa sampuli fulani. Wa wada'athu kadha, na akamzaa kukatokea mambo fulani. Mamake alimwelezea kwamba wa waqa hina waladtuhu wa innahu lawadhi'un yadayhi bil ardi rafi'a rasahu ila as-sama, nilipomzaa huyu mtoto pale pale aliweka mikono yake katika ardhi, kichwa chake akikiinua akatizama mbinguni. Kamwelezea habari za wapokezi wake kina Ashifa mamake Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, kuja nuru katika nyumba, kukosekana yule mtoto, kujibiwa na malaika kwamba amekwenda kutembezwa upande wa mashariki. Akawa aelezea wa wada'atuhu kadha waraat inda wiladatihi kadha, na akaona alipomzaa mambo kadha. Wadhakarat lahum, Sayyida Halima akawa awatajia wale Mayahudi yale mambo ambayo ameyaona. Wa kullama sami'athu min ummihi, na akawaelezea yale yote aliyoyasikia kutoka kwa mamake Bwana Mtume Muhammad, Sayyida Amina. Wa kullama ra'athu hiya ba'da an akhadhathu wa asnadat aljami'a ila nafsiha, akaelezea yote yale aliyosikia kutoka mamake. Wa kullama ra'athu, na kila yale yote aliyoyaona yeye, hiya yeye Halima, baada an akhadhathu, baada ya kumtukua Bwana Mtume kutoka kwa mamake. Sayyida Halima katika kuyaeleza haya, asnadat aljamia, aliyategemeza yote hayo maelezo ila nafsiha, kwake yeye, yani akajifanya yeye ndiyo huyo mama aliyebeba hiyo mimba, aliyezaa, aliyoyaona. Hakuambia kwamba mamake yuko Makka, mamake yuko fulani fulani. Kaannaha hiya allati hamalathu wa wada'atuhu, mpaka wale Mayahudi wakadhihirikiwa kwamba kana kwamba huyu Halima ndiye aliyebeba mimba ya huyu mtoto na ndiye aliyemzaa. Faqala ulaika alyahud ba'dhum li ba'd, wale Mayahudi, Sayyida Halima asema baada ya kuelezea, wakatizamana wakawaambizana baadhi yao kuwaambia wenzao, uktuluhu uktuluhu uktuluhu, muweni huyu mtoto huyo, muweni. Faqalu, wakauliza suala moja kumuuliza Sayyida Halima, awa yatimun huwa, huyu mtoto ni yatima? Awa yatimun huwa, huyu mtoto ni yatima? Kwa sababu umetuelezea yote tunao sisi, katika kile ukieleza sisi tutafungua kurasa za vitabu vyetu, sifa hii ndiyo, sifa hii ndiyo, sifa hii ndiyo, lakini hili bado hujalitaja. Awa yatimun huwa, huyu mtoto ni yatima? Faqalat la. Sayyida Halima akamwambia la, si yatima, hadha abuhu wa ana ummuhu. Sayyida Halima As-Sa'diya akawaambia la, huyu si yatima, babake huyu hapa na mimi ndiye mamake. Bimaana yeye ndiye alimlea na pamoja na mume wake, sio manake walishuka pamoja katika Makka, katika mji wa Makka, wakaenda wakamchukua Mtume. Kwa hivyo hakusema urongo kwamba yeye ni huyu ni babake na yeye ndiye mamake, kwa sababu aliinukia katika mikono yao. Faqalu, Mayahudi wale walipojibiwa hiyo kwamba si yatima huyu, babake huyu hapa, mamake ni mimi, wakasema lau kana yatiman, wallahi lau angelikuwa ni yatima huyu, qatalnahu, tungelimuua. Lianna dhalika indahum min alamati nubuwatihi, kwa sababu hilo la uyatima wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Ni katika jumla za alama wa utumi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika vitabu vao. Wa an Halima, haya ni mapokezi mengine ambayo yapokewa kwa Sayyida Halima Saadia akieleza. Wa an Halima aidan radhiyallahu anha annaha nazalat bihi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam bisuqi Ukadh. Sayyida Halima radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ni kwamba yeye alishuka na Bwana Mtume Muhammad katika suq Ukadh, katika ayamu la Arab, siku za Waarabu wakati wa nyuma kabla ya kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad. Ukisoma katika tarehe, ukija katika topic ama darasa la ayamu la Arab, utapata pana siku za soko ya Waarabu, yani aswaqul Arab. Katika jumla ya aswaq kulikuwa na soko likiitwa suku Ukadh. Suku Ukadh atuambia huu, wakana suqan liljahiliya, lilikuwa ni soko lililokuwekwa wakati wa jahiliya, likipatikana sehemu gani? Baina Taifi wa Nakhla, baina ya sehemu hizo mbili, Taif na Nakhla. Almahallu almaruf, mwenyewe atuambia ni sehemu ambayo kwamba ni maarufu, yajulikana. Kanat alarabu, walikuwa Waarabu, idha qasadat alhajja, walikuwa wakikusudia kwenda hija, walikuwa wakihiji tangu hapo zamani, Lakini hija ile ambayo walikuwa wakijua wao, kama tulivyosomeshwa katika tarikh, kanu yahujuna ama yatufuna bilbaiti uryanan, walikuwa wakizunguka Alkaaba tupu tupu, kwa sababu wakisema hizi nguo zina matatizo, pengine zina haramu, na hapa mpahala pa takatifu na masanamu wale, kwa hivyo wakitinda wakijikurubisha, ndio ilikuwa hija yao. Sasa ilikuwa ikikurubia siku za kwenda haji wao wakati hono, aqamat bihadha suq shahra Shawwal, walikuwa wakiketi katika soko hilo la Ukadh ambalo liko baina ya Nakhla na Taif kabla ya kufika Makka. Walikuwa wakiketi katika soko hilo katika mwezi mzima wa Shawwal, yatafakharuna wa yatanashaduna al-ash'ar wa yabi'una wa yashtarun. Walikuwa wakiketi hapo mwezi mzima wakijifakhiri, yule akijifakhiri na nasaba yake, yule akijifakhiri na mambo yake. Wayatanashadun, walikuwa wakitoa anashidi, yani wakiimba nyimbo, kila mmoja akisimama akitoa shairi zake. Walikuwa ni mabingwa katika lugha ya Kiarabu. Wayabiun, walikuwa wakiuza hapo hapo bidhaa zao, wayashtarun, na wakinunua. Asayida Halima ikasadifu wakati mmoja akapita katika suku Ukadh, na huku ikiwa ameandamana na Bwana Mtume Muhammad, mtoto mdogo, shishie mkono Mtume atembea naye. Falamma wasalat bihi Halimatu suka Ukadh, Sayyida Halima alipokurubia na Bwana Mtume Muhammad, yani alipofika katika suku Ukadh, raahu kahinun min alkuhan, kuna wale makuhani wale ambao walikuwa ni mahodari katika vitabu viliokuweko zamani na walikuwa wakiwatumia majini kama Qur'ani ilivyothibitisha namna walivyokuwa wakitumia. Faqal, yule kohani akasema, ya ahla Ukadh, enyi watu wa Ukadh, yani akawa awaita wale watu wa pale sokoni, uqtulu hadha alghulam, yule huyu mtoto muweni, fa inna lahu mulkan, huyu mtoto ana ufalme mkubwa sana, muweni huyu mtoto. Sayyida Halima alipolisikia ile, famalat bihi wa hadat an at-tariq, akapondoka na Bwana Mtume Muhammad na akampitisha njia nyingine. Fa anjahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwokoa. Hukula Mayahudi kutaka kumuua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, sababu ni moja ya msingi, nao ni kwamba wamehakikisha kwamba huyu mtoto ndiye yule tuliyemsoma katika vitabu vyetu kwamba atakuja kuwa mtume wa akhiru zaman, na huyu mtoto hakutokana na sisi nani? Mayahudi.
Tayib, walikuwa wakimjua vipi? Qur'ani yatuthibitishia kwamba walikuwa wakimjua zaidi ya wanavyowajua abnaahum, watoto wao. Falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, alipowajia Mtume Muhammad baada ya kugonga miaka 40, wao wakaamua kumkanusha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hizo ndizo habari ambazo ametuelezea Muhammad Ridha katika Muhammad Rasulullah, namna walivyokuwa wakitaka kumuua. Hiyo ya kwanza. Ya pili tunayoyapata hapa ni kwamba kullu dhi amrin, kila mtu ambaye ana jambo kubwa siku zote ni mahsud, ni mwenye kuhusudiwa. Sisi hatuko sawa, yani sisi wanadamu hatuko sawa. Katika wasia wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliotupatia sisi ummati wake, alituambia istainu biqada'i alhawaiji bilkitman fa inna likulli dhi ni'matin mahsud. Istainu, takeni msaada, biqada'i alhawaiji, kwa kutekeleza haja zenu mulizo nazo, bilkitman, kwa kuficha. Wewe una mambo yako wataka kuyafanya, basi fanya kwa siri, fanya kwa siri mpaka lile jambo litimie. Limetimia, waambie watu wako, ndugu zako wa karibu, marafiki zako, pengine wahudhurishe katika dua, kisha waambie alhamdulillah, nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu amenineemesha kwa neema kadha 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 kadha. Lakini ikiwa watarajia kufanya jambo fulani, Mtume akwambia istainu, takeni msaada biqada'i alhawaiji, kwa kutekeleza haja zenu, bilkitman, kwa kuficha. Kwa nini ya Rasulullah? Asema fa inna likulli dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Hasa kwa wewe una neema fulani wataka kuipata ama wataka kuitekeleza ama ikufikie ama uipitishe, ukiieleza mapema, Mtume akuelezea kwamba wale wenye hasad wakitupa hasadi zao, henda ikawa ni sababu lile jambo likawa na pingamizi. Sasa asingelihusudiwa Mtume mpaka kutaka kuuliwa, illa inna lihadha alibn, huyu mtoto ana mulkan adhima, ana ufalme mkubwa. Inna lihadha alibn, huyu mtoto uqtuluhu, muone huyu mtoto, huyu mtoto la yahdimanna dinakum wala yaksiranna asnamakum wala yadhharanna amruhu alaykum, huyu mtoto muweni kwa sababu atakuja shinda dini yenu, atakuja vunja masanamu wenu, atakuja shinda jambo lake mambo yenu yote. Kullu dhi ni'matin mahsud. Lakini hasidi siku zote hafaulu ikiwa utaweka kinga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ikiwa ameamua kukukinga. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ilikuwa akiwalinda Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Husayn akisema u'iduhuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, u'iduhuma bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Na walinda hawa watoto kwa majina ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia na kwa mashari aliyoyaumba, na walinda hawa watoto kwa kila hasidi na kila jicho baya lenye kudhuru, kwa sababu walikuwa na mambo makubwa wale sayyida shababi ahli janna fil janna, sio mabwana wa mabarobaro wa peponi. Kwa hivyo mwenyewe jilinde, walinde watoto wako, linda mambo yako, kwa sababu darsa tuliyoipata ni kwamba Mtume alitaka kuuliwa akiwa ni mdogo. Katika jumla tunayoyapata hapa ni kwamba siku zote kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum min fadlihi faqad atayna ala Ibrahima. Wahusudu watu wa yale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia. Yani hasidi siku zote ajiangamize mwenyewe, aroroma moto katika kifua hapa duniani Na kesho akhira ana. Kwa hivyo ni maradhi katika amradhul qulub ambayo tunatakiwa tuyasafishe. Asema waqad ra'at Halimatu Sa'diyya min an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam al-khaira wal baraka wa as'adaha Allah bil islami hiya wa zawjuha wa banuha. Katika kufunga habari za Sayyida Halima atuelezea muallif, waqad ra'at Halima as-Sa'diyya, na aliona huyo Halimatu as-Sa'diyya min an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, aliona kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie na ali zake. Aliona nini? Alkhaira, aliona khairi nyingi, walbaraka, na aliona baraka nyingi. Wa as'adaha Allahu bilislam, kisha na Mwenyezi Mungu akamsuudisha, akamfanya mwema, akampatia saada. Ye mwenyewe ni Halimatu Saadia, ikawa ni saadia kwa tumbo lake, ni saadia kwa kusuudishwa na Mwenyezi Mungu, kwa kufanywa mwema na Mwenyezi Mungu. Kwa jambo gani? Bilislam, kwa kuingia katika Uislamu. Hiya, yeye Halimatu Saadia, wa zawjuha, na mumewe, wa banuha, na wanawe, watoto wake. Kwa sababu ingelikuwa ni hasara kubwa yote aliyoshuhudia, kisha kupatikana hajzi kati yake yeye na nurul Islam, ingelikuwa ni hasara kubwa kwake yeye. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih. Lau ingelikuwa Halima ameona yote haya, kisha tuambie kwamba Halima hakukubali Uislamu yeye wala mume wake wala kizazi chake, ingelikuwa maskini. Kwa hivyo aliona baraka na khairi nyingi kwa Bwana Mtume Muhammad, na Mwenyezi Mungu akamwafikia, akamsuhudisha, akaingia katika Uislamu yeye na watoto wake. Tukielewa hayo, yaliyofuata baada ya hapo ni kwamba Sayyida Halima amemregesha Bwana Mtume Muhammad kwa mamake. Tulizungumza kwamba babake Bwana Mtume Muhammad alifariki akiwa bado mtume yuko katika tumbo la mamake, sio? Walamma tamma min hamlihi tuwfiya bil madinati almunawwarati abuhu Abdullah, sio? Walamma tamma min hamlihi shahrani, ilipotimia katika mimba yake miezi miwili, katika al-aqwal al-marwiya ambazo kama ni mashhur, tuwfiya, alifariki Madinatul Munawwara abuhu, babake Bwana Mtume Muhammad ambaye ni Abdullah. Sababu zilizompeleka, waqana qad ijtaza bi akhwalihi bani Adiy min at-ta'ifati an-najjariyya wa makatha fihim shahran saqiman yu'anuna suqmahu wa shakwa, akawa mgonjwa mwezi mzima, maradhi yakamshika, akafariki babake. Kwa hivyo babake alikuwa amefariki na ikiwa bado yeye ikiwa yuko katika kizazi cha mama. Baada ya Sayyida Halimatu Saadia kutimiza muda wake na kumregesha Bwana Mtume Muhammad kwa sababu ya tukio la shaqqu sadri lililotokea, atuambia wafatu Amina, kufariki kwa Sayyida Amina. Baada an raddat Halimatu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, baada ya Sayyida Halima alipomregesha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kharajat bihi ummuhu marratan ila al-Madina sanat 575 hijri miladi ila 576 miladi. Baada ya Sayyida Halima kumregesha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kharajat bihi ummuhu, mamake mara wakati mmoja alitoka na yeye ila al-Madina, kwenda naye wapi? Madina, katika mwaka wa 575 mpaka mwaka wa 576 miladi, toka kuzawa kwa Nabii Allah Isa. Alikwenda naye sehemu hizo liziyarati akhwalihi, kwenda kuwazuru, kuwatembelea wajomba zake min Bani Najjar, kutokana na Bani Najjar. Yani Sayyida Halimatu Saadia, Sayyida Halimatu Saadia baada ya kumregesha Bwana Mtume Muhammad kwa mamake, mama aliamua kutoka na mwanawe ili aende akampeleke kwa wajomba zake, yani aende akawatembelea wajomba zake.
Katika masala ya silatur rahim, ay akhwali jaddihi, yani akusudia wajomba wa babu yake Bwana Mtume Muhammad ambaye ni Abdul Muttalib. Famaridat, mama na yeye akashikwa na ugonjwa, akawa mgonjwa. Wa hiya raji'atun bihi, ameshikika na ugonjwa ikiwa yuarudi kutoka Madina na mwanawe Sayyidina Rasulillah. Atuambia wamatat, akafariki njiani. Wadufinat bil abwa, akazikwa sehemu inayoitwa Abwa. Abwa ni sehemu ambayo iko baina Makkah wal Madina, ni sehemu ambayo iko baina ya Makka na Madina. Wa umruhu, na umri wake Bwana Mtume Muhammad wakati huo ilikuwa ni 6 sinin, miaka 6. Wa kana umru Amina, ilikuwa umri wa Sayyida Amina wakati huo hina wafatiha, alipofariki alikuwa ana 30 sana, miaka 30. Yani Sayyida Amina binti Wahab mamake Bwana Mtume Muhammad afariki akiwa na miaka 30, na umri wa Bwana Mtume Muhammad mtoto wake akawa na miaka 6. Ukirudi katika vitabu vya hadithi, mfano wa mapokezi ya Abu Naim, Abu Nuaim katika Dalailun Nubuwa aeleza riwaya kutoka kwa Ummu Samaa, Ummu Samaa binti Abi Ruhum, Ummu Samaa binti Abi Ruhum an ummiha, akinukuu kutoka kwa mamake. Yani huyu Ummu Samaa akimnukuu nani? Mamake. Qalat, kwamba huyu mamake Ummu Samaa binti Abi Ruhum asema shahidtu Amina binta Wahab, nilimshuhudia, nilimuona Amina binti Wahab fi iddatiha allati matat fiha, katika yale maradhi yake ambayo ilikuwa ndio sababu ya kufariki, nilimuona. Wa Muhammadun ghulamun yafi', na Sayyidina Rasulullah bado ni mtoto mdogo ndo ainukia. Lahu 5 sinin, ana miaka 5 6, yani yuko miaka 5 kwenda miaka 6. Inda rasiha, Mtume ameketi katika kichwa cha mamake, mama mgonjwa na Mtume ameketi upande wa kichwani mwake. Fanadharat ila wajhihi, mama akainua macho akamtizama, akatizama uso wa Sayyidina Rasulullah, yani uso wa Bwana Mtume Muhammad, mtoto mdogo miaka 5 kwenda 6, mama mgonjwa taabani, yuko katika sakaratul maut, akamtizama mtoto wake, na mtume mdogo yuko katika kichwa cha mamake. Thumma qalat, mama akasema kumwambia mwanawe, baraka fika Allahu min ghulami yabna alladhi min hawmati alhimami naja bi'auni almalik almin'ami fudi ghadata ad-darb bisihami bimi'atin min ibli as-sawami in sahha ma absartu fi manami fa anta mab'uthun ila al-anami min 'indi dhil jalali wal ikrami tub'athu fil hilli wa fil harami tub'athu bit tahqiqi wal islami dinu abika albirri ibrahami tub'athu bit takhfifi wal islami alla tuwaliha ma'a al-aqwami fallahu anhaka 'anil asnami. Akamwimbia maneno haya ambayo jumla ya maana yake akimwambia Mungu akubarikie, ni mtoto ulowe wewe, mtoto wa baraka, mtoto ambaye ulitolewa katika matatizo, uliokoka kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati babako alipopiga kura katika kile kisa tulichokisoma, na kura ikamwangukia babako, yani babu yako alipopiga kura kwa watoto wake 10 amchinje mmoja, ikamwangukia babako, akakombolewa bimiati min al-ibli, kwa ngamia 100, ile wakaambiwa eka 10 10 10 mpaka wakafika 100, akaambia basi ikifika 100 basi ikamwangukia kura, kura ikaanguka kwa ngamia, ikawachinja ngamia 100. Kisa ambacho kama tumekieleza. Akamwambia wewe utatumilizwa katika mji wa Makka, tena utatumilizwa kwa kuhakikisha Uislamu, Yani amwambia hayo, akamwambia insaha ma absartu fi manami, ikiwa ni sahihi yale niliyoyaona mimi wakati nilipokubeba mimba yako, basi fa anta mab'uthun ila al-anami, wewe utatumilizwa tu kwa watu wote. Ikiwa yale niliyoyaona ni kweli, manake alimwelezea Halima Saadia, sio kwamba nilipobeba mimba ya huyu kijana niliona kadha na kadha na kadha, nilipomzaa mtoto niliona kadha. Hasa mambo insaha ma absartu, ikiwa ni sahihi yale niliyoyaona, basi wewe utatumilizwa. Asema mamake Ummu Samaa, thumma qalat, kisha akasema, yani Ummu Samaa, mamake Ummu Samaa aeleza kwamba Sayyida Amina, kisha akasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad na kutuambia sisi sote tuliokuweko pale, kullu hayyin mayyit, kila aliye hai ni mwenye kufa, wa kullu jadidin balin, na kila kipya ni chenye kukukuu, yani ni chenye kutakalika, yani chenye kuwa kikukua, yani hakiwezi kubakia katika kuchakaa, sio ndio kuchakaa. Tayib, bora imeleka. Wa kullu kabirin yafna, na kila mkubwa ni mwenye kutoweka. Wa ana mayita, na mimi sasa hivi na fariki. Wa dhikri baqi, na utajo wangu ni wenye kubakia. Waqad taraktu khairan, mimi nimeacha khairi kubwa hili. Wa waladtu tuhra, na nimemzaa mtoto tahara. Mimi naondoka, lakini utajo wangu utabakia milele na milele. Na mimi nimeacha khairi kubwa na nimemzaa mtoto aliye tahara, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mamake Ummu Samaa asema thumma matat, kisha Sayyida Amina binti Wahab akafariki. Wakati ule alipofariki akazikwa hapo sehemu inayoitwa Al-Abwa, sio? Wamatat wa dufinat bil Abwa. Alifariki mamake Bwana Mtume Muhammad na akazikwa hapo Al-Abwa, baina Makkah wal Madina. Asema mamake Ummu Samaa baada ya kufariki, wa kunna nasma'u, tukawa twasikia nauhal jinni, kuomboleza kwa majini, alaiha, wakimwomboleza Sayyida Amina. Fahafidhna min dhalika, tukahifadhi katika jumla ya yale yaliyokuwa yakiombolezwa na majini wakati mamake Bwana Mtume Muhammad alipofariki, wakisema majini, nabki alfatata albirrata alamina dhati aljamal aliffati alrazina zawjati Abdillahi walqarina ummu nabiyillahi dhi sakina wa sahibu alminbari bilmadina sarat ladai hufratiha rahina, sarat lada hufratiha rahina law fuditi lafuditi thamina walilmanaya shufratun sanina la tabqa ضعانا ولا ضعينا إلا أتت وقطعت وتينا أما هلكت أيها الحزينة عن الذي ذو العرش يعلي دينا فكلنا والهة حزينة نبكيك للعتلة أو للزينة وللضعيفات وللمسكينة. Yani wakawa wasikia sauti za majini wakisema maneno haya katika jumla ya kumwomboleza Sayyida Amina binti Wahab, mamake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na hii kusikia sauti za majini si jambo la ajabu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad pale wakati alipokuwa ahama kwenda Madina, yeye na Sayyidina Abubakar walipitia katika kibanda cha nani? Ummu Ma'badi. Walipotoka pale, baada ya kutokea yalotokea, tusitoe utamu, yatakuja mbele kwenye kitabu huku. Watu wakasikia majini wakiimba, jazallahu rabbun nasi khaira jazaihi rafiqaini halla khaymatay ummi ma'badi. Ukirudi katika vitabu vya tarikh na vitabu vilivyopokewa utapata mpaka Sayyidina Hassan bin Thabit al-Ansari na yeye akawajibu majini kwa shairi zake. Wa fil hadithi, na katika hadith tumalize mlango. Katika hadith anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam Zara qabra ummihi bil abwa. Katika hadithi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizuru kaburi la mamake hapo al-Abwa, fi alfi muqanna'in, katika jeshi la watu ambao wamepanda silaha, waliopanda farasi wenye silaha, yani alfi muqanna'in. Fabaka, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipofika katika kaburi la mamake akalia. Wa abaka, na akawaliza, akawaliza wale fi alfi farisin mughatta bisilah, wale watu ambao kwamba walikuwa wako juu ya farasi, maana ni masahaba, wote akawaliza kwa kilio chake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akawaliza wale walioko pale. Hapa pana malmah ambayo yatakiwa yaeleweke. Hukula Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kulizuru kaburi la mamake, na akawaliza na akalia na akawaliza walioko pambizoni mwake, ni kwamba akumbuka yale yaliyopita na akumbuka kama mzazi wake Sayyida Amina, sio ufahamu wa makosa walioelewa kwamba alimlilia mamake kwa sababu ya kumwogopea moto. La hasha wakad. Ummu Sayyidina Rasulillah, mamake Bwana Mtume Muhammad, ikiwa Abu Nuaim atuelezea katika Dalail an-Nubuwa haya ambayo tumeelezewa na mamake Ummu Samaa binti Abi Ruhum kwamba mimi waladtu tuhura, nimemzaa mtoto tahara ambaye aliishi katika tumbo lake miezi 9. Vipi leo aingie katika moto? La hasha wakad. Na ulama wametunga vitabu vingi kuokoka kwa wazazi wake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alipo zuru kaburi la mamake Sayyida Amina binti Wahab hapo Al-Abwa, Bwana Mtume Muhammad akalia na akawaliza walioko pambizoni mwake. Baada ya mamake kufariki, fahadhanathu Ummu Aymana. Ummu Aymana Barakatul Habashia akamchukua Bwana Mtume Muhammad akamlea. Allati warithaha min abihi, allati Ummu Aymana Barakatul Habashia, ambaye Bwana Mtume Muhammad alimrithi kutoka katika mirathi ya babake. Hapo chini kuna maelezo yasema, aslamat Ummu Aymana qadiman, Ummu Aymana alislimu kitambo Mtume alipotumilizwa tu, awala dhuhuri alislam akaslimu. Wahajarat ila alhabasha, alihama akaenda Habasha, wa ila almadina, na akahama kwenda Madina. Wabayat Rasulullah, na alimbai Bwana Mtume Muhammad. Wa kana alayhi salam yaqul, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akisema mara nyingi, Ummu Aymana ummi ba'da ummi, Ummu Ayman ni mamangu baada ya mamangu, kwa sababu yeye punde tu mamake alipofariki Bwana Mtume Muhammad hadanatuhu Ummu Ayman. Wa kana yazuruha fi baitiha, Sayyidina Rasulullah alikuwa akimtembelea Ummu Ayman nyumbani kwake. Walamma qubida Rasulullah, Mtume alipofariki, bakat Ummu Ayman alilia. Faqila laha, akaambiwa, ma yubkiki ala Rasulillah, kitu gani haswa kinachokuuliza kwa Bwana Mtume Muhammad? Faqalat, akasema, inni alimtu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi najua kwamba Mtume sayamuta, atafariki. Walakin abki ala alwahyi alladhi rufi'a anna, mimi nalilia ule wahi ambao tayari ushakatwa, hakuna tena cha wahi sasa. Fahadharathu Ummu Ayman Barakatul Habashia allati warithaha min abihi, akamlea Bwana Mtume Muhammad Ummu Aymana ambaye alimrithi kutoka kwa babake. Wahamalatuhu ila jaddihi, Ummu Aymana akamtukua Mtume kutoka hapo Al-Abwa akashuka naye mpaka mji wa Makka, akampeleka kwa babu yake mzalia babake, yani Sayyidina Abdullah ibn Abdul, Sayyidina Abdul Muttalib, Sayyidina Abdul Muttalib ibn Hashim. Babake Mtume ni Sayyidina Abdullah, babu yake ni Sayyidina Abdul Muttalib. Ummu Ayman akamleta mpaka kwa Abdul Muttalib ibn Hashim alladhi kana yuhibbuhu wa yukrimuhu. Abdul Muttalib ambaye alikuwa akimpenda mno Bwana Mtume Muhammad, na akimpenda Bwana Mtume Muhammad kama Muhammad, na kwa mambo mengi ambayo aliyaona kwa huyu mtoto. Wayukrimuhu, alikuwa akimkirimu mno. Faqad kana, katika ikram ya Abdul Muttalib, namna alivyokuwa akimkirimu Bwana Mtume Muhammad, ilikuwa akiekewa yudha'u li Abdul Muttalib firash, alikuwa akiekewa tandiko fi dhilli al-Kaaba, katika kivuli cha al-Kaaba.
Fakana banuhu, watoto wote wa Abdul Muttalib wakawa yajlisuna haula firashihi, walikuwa wakiketi pembezoni mwa firasha ya baba yao, hatta yakhruja ilayhi, mpaka yeye mwenyewe Abdul Muttalib atoke. La yajlisu alayhi, hakuna yoyote katika watoto wake, si Abdullahi babake Mtume wala si yoyote katika watoto wa Abdul Muttalib anayethubutu kuketi katika firasha lile, min banihi, katika watoto wake, ijlalan lahu, kwa sababu ya kumtukuza Abdul Muttalib baba yao. Fakana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ikawa bwana Mtume Muhammad naye ni mtoto mdogo, yati, alikuwa akija, wa huwa ghulam, na ni mtoto, hata yajlisa alayhi, alikuwa akiketia ile firash, yani akiwaruka baba zake, yani babake na maami zake, akaenda akiketi katika firasha la babu yake. Fayakhudhuhu amamuhu, maami zake wakimchukua, yani alikuwa akiwaruka maami zake, si babake, babake alikuwa mfariki, yani akiwapita maami zake akaenda akiketi katika ile firashi. Fayakhudhuhu amamuhu, maami zake wakimchukua, liyuakhiruhu anhu, ondoka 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 ondoka. Fayaqul Abdul Muttalib akiwaambia, idha raa dhalika minhum, akiwaambia da'u ibni, mwacheni huyu mwanangu, fa wallahi inna lahu la sha'nan, mwacheni huyu mwanangu, huyu mtoto ana jambo kubwa sana. Thumma yujlisuhu ma'ahu, kisha akimkalisha pamoja na yeye, wayamsahu dhahrahu, akiupapasa mgongo wake, biyadihi, kwa mkono wake, wayusirruhu, akimfurahisha, ma yarahu yasna'u, yale ambayo alikuwa akiyaona akiyafanya. Wa biwafati ummihi, na kwa kufariki mamake bwana Mtume Muhammad, sara yatiman, ndio Mtume sasa alikuwa ni yatima hakika, kwa sababu ilikuwa mama yuko, baba amefariki, ilikuwa ni yatim, lakini ilikuwa mama amechukua dauri la kwamba yeye ndiye baba ndiye mama. Ule uyatima ilikuwa hauhisi bwana Mtume Muhammad, lakini kwa kuondokewa na mamake akawa ni yatima. Waqad ushira ila yutmihi, imeshiriwa katika uyatima wake fi alquran. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, alam yajidka yatiman faawa, katika sura Ad-Duha aya 6. Wa fi sanati allati istaqalla jadduhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam fiha bikafalatihi, katika ule mwaka ambao babu yake Mtume aliamua sasa kuchukua majukumu yeye kumlea Mtume, alipata athari ya ramad, yani macho yake yaliwalika, yani akapata ugonjwa ramadan shadidan, macho kuwalika sana. Ikawa sasa ndio mwanzo aingie katika mikono ya nani? Ya babu yake Abdul Muttalib aliyemzaa Abdullahi, Abdullahi aliyemzaa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo tutakomea hapo, wakati umetusonga sana. Tutasoma inshallah taala Jumatatu ijao katika darsa Sayyidina Abdul Muttalib yuamlea Mtumi na akapata safari ya kwenda kutoa pongezi kwa mtu aliyepata utawala katika nchi ya Al-Yaman mpaka Habasha, ambaye akiitwa Saif ibn Dhi Yazin. Tuone pambano la Abdul Muttalib kwenda kumpatia tahani ya congratulation Saif ibn Yazin kwa kuwa amepata utawala wa Yaman na Habasha yote. Huyu Saif ibn Yazin alimpa yapi Sayyidina Abdul Muttalib kuhusu bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Tuyapate hayo katika darasa itakayofuata, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mazazi haya yaliyokuwa matukufu na kwa utukufu wa mtoto huyu ambaye ni mtukufu wa watukufu, yaliyokuwa mepesi mambo yake, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na kwa siri yake na kwa khairi zake na kwa nuru yake, Mwenyezi Mungu na sisi atunawirishie mambo yetu, atuwepesishie mambo yetu, atuhifadhi katika yote yaliyotuandama na atuwepesishie katika yote tulionayo, na atutilie furaha kama yalivyokuwa wakifurahika hawa kwa ajili ya makuzi na malezi ya mtoto kama huyo Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi Mwenyezi Mungu atufurahishe insha Allah taala.
ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى